اللهم لا تؤاخذني بما يقولون، واجعلني خيرا مما يظنون، واغفر لي ما لا يعلمون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مصطفى محمد وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Tukiendelea na darsa la kitabu Ijmaatu al-Ibadat waliokubaliana kwayo wanawazuoni katika mambo ya ibada. Kitabu hichi kimetaja tahara, sala, jeneza, swaumu, zaka na haji. Lakini tukasema sisi insha Allah tutasoma kitabu asiyam au kitabu saum. Tunazungumzia kitabu cha swaumu. Leo tunafika katika nukta, nadhani wiki inaisha tutakuwa tumeshamaliza an-niyatu fi sawmi, nia katika swaumu. Leo tunaingia an-naumu fi nahari Ramadhan, mtu kulala mchana wa Ramadhani. Wanasema idha istayqadha as-saimu lahdha min an-nahar wa nama baqiyah fasawmuhu sahihun. Mfano mtu ambaye ataamka wakati mdogo mchana wa Ramadhani, mfano mtu ametoka kusali alfajiri akarudi kulala, akalala mchana mzima mpaka magharibi. Sawa, bimaana mtu katika mchana wa Ramadhani amekuwa macho muda mdogo, sawa, lakini muda wa kubaki wote akawa amelala, sawa. Fasawmuhu sahihun, saumu yake ni sahihi. Naweza kwa mfano nimetoka nimekuja kusali alfajiri hapa, ikafika mpaka saa 1, nikaenda zangu ndani nikalala, nikajikuta nimelala huyo mpaka saa 12, ule muda wa kufuturu. Kipindi hicho mtu huyu saumu yake itakuwa ni sahihi, lakini itamlazimu zile sala kufanya nini? Kuziswali. Qala an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, al-Imam an-Nawawi anasema wa ajma'u ala annahu law istayqadha lahdhatan min an-nahar wa nama baqiyahu sahha sawmuhu. Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala anasema wamekubaliana wanawazuoni, ikiwa kama mtu atakuwa macho au ataamka muda mdogo wa mchana, sawa, kisha akalala muda wote wa kubaki, somo yake ni sahihi, somo yake ni sahihi. Hii ni ijma ya ahlul ilmi katika mambo ambayo walikubaliana kwa wanawazuoni ni hilo. Kisha akaleta nukta an-niyatu fi sawmi an-nadhiri wal kafara, nia katika swaumu ya nadhiri na swaumu ya kafara. Tumesema swaumu ya nadhiri ni ile swaumu ambayo mtu amejilazimisha. Tumesema kwa swaumu za faradhi ziko aina ngapi? Ambaye anayekumbuka? Naam, mbili. Aina ya kwanza
Ile ambayo ina asili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imelenga kitu fulani,
tayeb. Kuna swaumu ya faradhi ambayo ni asili katika sheria, mfano Ramadhani. Tukasema aina ya pili
ila sababu yake inatoka kwa mukallaf.
swaumu ya lazima lakini kwa sababu, sawa. Mfano nadhiri ni swaumu ya lazima lakini kwa sababu mtu anajilazimisha mwenyewe, ikiwa kama mimi Allah ataniruzuku mtoto nitafunga siku moja, hii ni nadhiri, naweka nadhiri ya kufunga siku moja. Au mtu anasema ikiwa kama mimi Allah subhanahu wa ta'ala atanipa mke mwema nitafunga swaumu ya na tena nadhiri ya kufunga. Hii ni nini? Ni saumu ya lazima lakini umejilazimisha mwenyewe. Vile vile kafara, mfano mtu ambaye anamwingilia mke wake mchana wa Ramadhani, sawa, kafara yake ya kwanza kabisa lazima amwache mtumwa huru. Kama ana mtumwa huru lazima afunge miezi 2 ya kufatana kafara. Kama ana uwezo wa kufunga miezi 2 ya kufatana alishize maskini 60. Sasa hapo anasema nia kunako saumu ya nadhiri na saumu ya kafara. Tushtaratu niyatu fi saumi nadhiri wal kafara. Kwa hiyo ni sharti Kuweka nia kwenye saumu ya nadhiri na saumu ya kafara ni sharti. Sawa. Qala al-Mawardi rahimahullahu ta'ala, al-Imam al-Mawardi Allah mrehemu amesema, amma siyamu an-nadhir wal kaffara fala budda fihi min niyatin min al-layli ijma'an. Ha? Ama swaumu ya nadhiri na swaumu ya kafara ni lazima kuweka nia usiku kwa makubaliano ya wanawazuoni. Nia inawekwa usiku. Tukasema tofauti ya nia baina ya saumu ya faradhi na saumu ya sunna. Tukasema tofauti ya nia ni ipi hapa? Na nakumbuka tumesema saumu ya faradhi na saumu ya sunna zote zinahitajia nini? Nia. Lakini nia zinatofautiana. Na mzee,
Sema nia ya Ramadhani una nani usiku
nia ya Ramadhani, yani ya saumu ya faradhi.
ya faradhi, ile ya kuji nani ya pili kwa muda wote unaweza ukawa ya sunna
Naam. Saumu ya sunna muda wote ule wa mchana naweka nia.
nia.
Naam. Mfano mimi nimeshinda sijala kuanzia asubuhi, sijakutana na mwili na mke wangu, sawa, sijafanya chochote kile ambacho kinaharibu swaumu. Ikafika mpaka saa 10, ikafika mpaka saa 10 sijala, sijakutana na mke wangu mpaka saa 10. Akasema sijala, sijafanya chochote ambacho kinaharibu swaumu. Kwa natia bado masaa mawili tu magharibi ingie, naweka nia kufunga. Sawa? Kisha wakataja an-niyatu fi at-tatawwu'i, nia katika swaumu ya sunna. Kwa tumeona kuwa Ramadhani nia inawekwa usiku, nadhiri nia inawekwa usiku, kafara nia inawekwa usiku, kwa sababu zote ni swaumu za faradhi. Sawa? Tusharatu niyatu fi sawmi at-tatawwu'i, vile vile ni sharti kuweka nia katika swaumu ya sunna, bali ni lazima katika kila ibada. Innamal a'malu binniyat. Sawa? Qala Ibn Rushd rahimahullah, Ibn Rushd anasema wa amma ar-ruknu athani, ama nguzo ya pili, wa huwa niyya, ni nia. Maana nguzo ya pili ya nini? Ya swaumu. Tumesema nguzo ya kwanza ni al-imsaki, kujizuia. Sawa? Kwa anasema ama nia, fala a'lamu anna ahadan lam yashtaritu an-niyyata fi sawmi at-tatawwu'i, sijui kwa kuna yeyote katika wanazuoni ambaye hakuweka sharti ya nia kwenye saumu ya sunna. Sawa? Waqala Ibn Qudama rahimahullah, vile vile Ibn Qudama Allah mrehemu akasema la yasihu sawmu illa biniyya ijma'an fardan kana au tatawwu'a, haikubaliki swaumu isipokuwa kwa nia, kwa makubaliano ya wanazuoni wote, sawa iwe swaumu ya faradhi au swaumu ya sunna, lazima pawepo nini? Nia. Tayib. Kisha Sheikh rahimahullah akataja al-imsaku 'anil mufattirat, mtu kujiziwia na mambo ambayo yanamfanya yeye kufuturu, yanamfanya yeye kuharibu swaumu. Sawa? Yajibu ala swaimi an yamtani'a an kulli ma yubtilu sawmahu min jami'i al-mufattirat. Kwa anasema ni lazima kwa aliyeswaumu kujiziwia na kila jambo ambalo litaharibu swaumu yake, mambo yote ambayo yanamfanya yeye afuturu, bi maana swaumu iharibike, kal akli, mfano kula, washurbi, na kunywa, waljimaa, na tendo la ndoa. Haya yote mtu lazima ajiepushe nayo mchana wa Ramadhani. Sawa? Mwanzo wa Ramadhani inafaradhishwa, ilikuwa ni haramu kumwingilia mke wako mchana na usiku, ilikuwa ni haramu. Baadhi ya maswahaba wakazidiwa, Allah akawarahisisha, uhilla lakum lailata siyam arrafathu ila nisaikum, Allah akawaruhusu mmehalalishiwa usiku wa Ramadhani kuingilia wake zenu. Lakini mwanzo wa Ramadhani nafaradhishwa, ilikuwa haifai kumwingilia mke wako mchana na usiku. Sawa?
Lakini Allah baadaye akafanya nini? Akaruhusu usiku wa Ramadhani ingilieni wake zenu. Qala Ibn al-Mundhir rahimahullah, Ibn al-Mundhir anasema lam yakhtalif ahlu al-ilmi anna Allah azza wa jalla harrama ala as-saimi fi nahari as-sawmi ar-rafath wa huwa al-jimaa. Hawakutofautiana wanawazuoni wote kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha kwa mwenye kufunga mchana wa swaumu tendo la ndoa. Haifai kufanya tendo la ndoa mchana wa swaumu. Waqala Ibn Abdul Barri rahimahullah, vile Imam Ibn Abdul Barri Allah mrehemu akasema, amma siyamu fi sharia, ama swaumu katika sheria, fama'nahu al-imsaku 'anil akli wash-shurb wa wat'i an-nisa au wa wat'i an-nisa, naam, naharan idha kana tariku dhalika yuridu bihi wajha Allah wa yanwihi. Kuswaumu katika maana ya kisheria ni mtu kujiziwia kutokamana na kula na kunywa na kuingilia wanawake mchana, ikiwa kama mwenye kuacha hayo anakusudia uso wa Allah, bi maana anayafanya kwa ajili ya Allah na amenuia. Wa hadha ma'na siyami fi sharia inda jami'i ulamai al-umma, hii ndio maana ya swaumu katika sheria kwa wanawazuoni wote wa umma. Bimaana ni mtu kujiziwia mchana wa Ramadhani kutokamana na kula, kunywa, kuingilia wanawake, sawa, kwa nia atakuwa ameiweka na anafanya hivyo ameweka nia. Sio tu mtu amke asubuhi akuweka nia, mimi sili, sinywi, siingili mke wangu, bila nia, huyo anakuwa hajaswaumu. Sawa, atakuwa ameshinda zake njaa kwa sababu ya kuweka nia. Sawa, huyo anakuwa amefanya nini? Ameshinda njaa. Waqala Ibn Rushd rahimahullah, vile Ibn Rushd akasema wa ajma'u ala annahu yajibu ala as-sa'im al-imsaku zamana as-sawmi anil mat'um wal mashrub wal jima'. Wamekubaliana wanawazuoni wote ya kuwa ni lazima kwa mwenye kuswaumu ajiziwie ule wakati wa swaumu na vyakula na vinywaji na tendo la ndoa. Sawa, hapa tuko tunasoma ni kwa sababu gani hawakuleta dalili mashi kitabu, eh? Hawakuwa wanaleta qala Allah Ta'ala qala Rasul, kwa sababu hii ni dalili, hii ni ijma'atul ibadat, ni mambo kwa sababu dalili za katika Uislamu ambazo wamekubaliana kwazo wanawazuoni ni nne: kitabu ambacho ni Qur'ani na Sunna na ijma' na qiyas. Kwa hapa tuko tunaleta dalili ambayo ni ngapi? Ya tatu, ambayo ni ijma'. Ndio maana hawakuleta dalili, kwa sababu hapa wanakuletea masala ambayo tunataja hapa ni maana ni masala ambayo wamekubaliana kwa hiyo wanawazuoni. Kisha wakataja ma yadkhulu aljawfa min ghairi qasdin, mambo ambayo yanaingia huku kwenye koku pasina kukusudia yakaingia. Bi maana mtu ameswaumu pakaja kitu kikamuingia mpaka ikaingia ndani hivi. Sawa. Ma yadkhulu jawfa as-sa'im bila ikhtiyarin minhu, chochote kile kuingia katika koo ya yule ambaye aliyeswaumu kikaingia mpaka ikaingia ndani pasina ya kutaka yeye. Sawa. Ka ghubari tariqi, mfano vumbi ya barabarani. Mtu anatembea barabarani, vumbi ni nyingi, mtu anatoa, kuna baadhi ya watu wakitoa mdomo hayo ati mkono, ikaingia vumbi mpaka humu ndani, eh? Au dukhuli dhubabatin ila halqihi, au inzi ikaingia mpaka humu ndani. Mtu ametoa mtu yani anatoa mwayo aweki mkono inzi hiyo mpaka ndani. Sawa. La yufattiruhu fil jumla, hivyo havimfanyi yeye kufuturu, bi maana havitengui somo yake, havitengui somo yake. Sawa. Qala Ibn al-Mundhir rahimahullah, amesema Ibn al-Mundhir Allah amrehemu, Waqad ruwina an Abbas, nadhani hapa nimekusudia an Ibn Abbas, Allahu a'lam, wa an al-Hasan al-Basri annahuma qala fi saim yadkhulu adh-dhubabu halqahu. Hakika imepokelewa kwa Ibn Abbas na kwa Al-Hasan al-Basri kuwa wao wamesema kwa yule ambaye aliswaumu kisha inzi ikaingia kwenye koo yake humu ndani, sawa, la shay'a alayhi, huyu hana chochote, bimana hana kosa, sawa. Wabihi qala Malik wa Shafi'i wa Ahmad wa Abu Thawr, na hiyo ndio kauli ya Imamu Malik na kauli ya Imamu Shafi'i na kauli ya Imamu Ahmad na kauli ya Imamu Abu Thawri wa ashabu ra'yi, bimaana watu wa madhehebu ya Hanafia ndio ashabu ra'yi, sawa, watu bimaana Hanabila, watu wa Imamu Abu Hanifa. Wala yuhfadhu an ghairihim khilafuhum, wala haikuhifadhiwa kutoka kwa wengine kuwa wamekwenda kinyume na hawa. Bimaana hii ni kauli, jambo ambalo litakuingia katika koo yako umeswaumu pasina ya kutaka wewe, hapo hamna chochote, sawa. Waqala Ibn Hazm rahimahullah, vile Ibn Hazm akasema waqad ruwina min tariqi Waqi', Waqi' katika mashaikh wa Imam Shafi'i, kwa imepokelewa katika njia ya Waqi', sawa. An Abi Malik, kutoka kwa Abu Malik, an Ibn Abi Najih, kutoka kwa Ibn Abi Najih, an Mujahid, kutoka kwa Mujahid, an Ibn Abbas, na vile vile ikapokelewa kwa Ibn Abbas. Unaona sanadi ya nani ya hadithi na kauli za masahaba. Tazama hapa imeanza kwa nani? Waqi'. Waqi' akapokea kwa nani? Kwa Abu Malik. Abu Malik akapokea kwa nani? Ibn Abi Najih. Ibn Abi Najih akapokea kwa nani? Kwa Mujahid. Na Mujahid akapokea kwa nani? Kwa Ibn Abbas. Hii ndio nini? Sanad, mlolongo wa wapokezi wa hadithi na kauli. Kwa hiyo mtu anapokuja na kwambia huyu anasema tu Waqi' eti Ibn Abbas kasema hivi na hivi na hivi, wakati Waqi' na Ibn Abbas kuna miaka ilipita hapo katikati. Alienda anapokea. Kama gisi mimi nimepokea labda hichi kitabu nimekisoma kwa sheikh fulani, wewe leo unakisoma nani? Kwangu. Kuna mwingine atakuja kesho atakisoma kwako. Hii ndio sanadi ya kupokea elimu. Kwa akapokea kwa Ibn Abbas kunako inzi yadkhulu halqa saim, ambayo inaingia kwenye koo ya mwenye kufunga, sawa. Qal la yufattir, akasema haitengui swaumu, haitengui swaumu. Wa an Waki' an Rabi an al-Hasan fi dhubab yadkhulu halqa saim qal la yufattir. Vile vile Waqi' akapokea kwa Ar-Rabi, Rabi akapokea kwa Al-Hasan kunako inzi ambayo inaingia kwenye koo ya mwenye kufunga, anasema haimtengui swaumu. Wa an Ash-Sha'bi mithluhu, na vile vile Ash-Sha'bi akapokea mfano wa hilo hilo, sawa. Wama na'lam libni Abbas fi hadha mukhalifan min as-sahabati radiyallahu ta'ala anhum, sawa. Wala sijui yeyote katika maswahaba ambaye alimkhalifu Ibn Abbas katika hilo, sawa. Illa tilka riwayatu dhaifatu anhu, isipokuwa kuna riwaya dhaifu kutoka kwa Ibn Abbas ambayo inasema kuwa inzi kiingia kwa kwenye koo ya mtu saumu inatenguka. Hii ni riwaya dhaifu, unaweza kukutana nayo, sawa. Lakini riwaya ambayo ilikuwa sahihi ni kuwa inzi inapomwingia mtu pasina kutaka kwake yeye, swaumu haifai nini, haitenguki. Na hakuna yeyote katika maswahaba ambaye amemkhalifu nani, Ibn Abbas katika hilo. Vile vile wakataja hapa mfano kauli Ibn Qudama, akataja vingi, akataja mfano unga, Vile vile unga unaweza kumwingia mtu pasina kujua ya kutaka, haitengui nini saumu yake. Kisha akataja khurujul qalas wad-dami min asnani as-saim. Tayib. Al-qalas maana yake nini? Bifathi lam wa qila bisukuniha. Unaweza kusema alqalasu au alqalsu. Ili neno ma kharaja min alhalqi mil afam ni vitu ambavyo vinatoka kwenye koo ya mtu vinakuja mpaka hapa kwenye mdomo, baadhi ambavyo vinatoka vinakuja kwenye mdomo, sawa.
Walaisa biqai, lakini sio matapishi. Sawa? Lakini sio matapishi. Sijui kama hii hali kumfikia mtu. Mimi sijui, nimeona hapa mkitabu. Eti kuna vitu ambavyo vinaweza vikamtoka mtu kwenye koo, vinakuja vinaisha hapa kwenye mdomo.
Vinafika.
Inafikaga eh? Lakini ndio sio matapishi. Ndio inaitwa alqalsu. Tayib. Kwa anasema khurujul qalas, mtu kutoka hilo hiyo alqalas. Tushajua maana yake nini eh? Sawa? Wadam min asnani swaim, na damu ambazo zinatoka kwenye meno ya yule mwenye aliyeswaumu. Je, hivi vitu vinatengua swaumu? Sawa? Tayib. Wanasema hapa wametaja alqalasu wadamu alkhariju min asnani swaim, vile ambavyo vinatoka kwenye koo ya mtu afu vinakuja mpaka kwenye mdomo, pamoja na damu ambazo zinatoka kwenye meno yaliyeswaumu, la yufatiruhu, havitengui swaumu yake. Sawa? Talama lam yarji ila halqihi, medam havijarudia ndani, bimaana vikitoka ufuraha fa nini unatema, usivirejeshi ndani. Sawa? Qala Ibn Hazm rahimahullah, Ibn Hazm Allah mrehemu amesema wala na'lamu fil qalas, wala tujui kuna hilo jambo la alqalas, vile ambavyo vinatoka. Sawa? Wadami alkharijaini min alasnan, na damu ambazo zinatoka kwenye meno, la yarji'ani ila alhalqi, havijarejea wapi? Kwenye koo, maana vimetoka pasina kurejea huku. Sawa? Khilafan, hatujui tofauti yoyote, fi anna as-sawma la yabtulu bihima, kwa saumu haibatuliki kwa hivyo. Sawa? Wa hatta law jaa fi dhalika khilafun, hata kama pangekuja tofauti katika hilo, la maltufita ilaihi, isingetizama hiyo tofauti. Sawa? Idh lam yujib butlana sawmi bidhalika nas, kwa sababu hakuna dalili ambayo iliyokuja ikaonyesha kuwa hivyo vinatengua saumu. Bimaana ile damu ambayo inatoka kwenye meno ya swaim na ile alqalas havifai nini? Havitengui swaumu. Kwa anasema Ibn Hazmi rahimahullah, hata pangekuja tofauti ya wanazuoni katika hilo haingetizama hiyo tofauti. Kisha wakataja shurutu siyam, masharti ya swaumu. Masharti ya swaumu. Man yajibu alayhi sawm, ni nani ambaye swaumu ni lazima kwake? Ni nani ambaye swaumu ni lazima kwake? Kuna shurut wujubi as-siyam na kuna shurut sihhati as-siyam. Kuna masharti ya kufanya swaumu iwe lazima kwa mtu na kuna masharti ya kufanya swaumu isihi ikubalike kwa mtu. Sawa? Yajibu as-sawmu ala al-balighi al-aqili al-muqim. Swaumu ni lazima kwa mtu ambaye kisha baligh, sawa ni mwanamke au mwanaume, sawa, ambaye ana akili, si mwenda wazimu, tena ni muqim, bimaana yuko kwenye nchi yake, bimaana sio msafiri, anaweza yani yuko kwenye mji wake, sababu hata kutoka hapo kisafiri Kirundo ni safari, bimaana yuko kwenye mji wake, si msafiri, ndo almuqim. Almuqim ni dhiddu almusafir. Sawa. Qala Ibn Hazm rahimahullah, Ibn Hazm anasema ittafaqu ala anna siyama nahari Ramadan ala sahih, wamekubaliana kuwa swaumu ya mchana Ramadhani ni kwa yule ambaye ana afya njema. Asahih ni mtu ambaye yuko na afya, si mgonjwa. Almuqim ambaye yupo sio msafiri. Sawa. Alaqil ambaye yuko na akili, bimaana si mwendawazimu. Albaligh ambaye kisha baligh, si mtoto mdogo. Alladhi ya'lamu annahu Ramadhan, tena kwa yule ambaye anajua kuwa ni Ramadhani hiyo ambayo anaifunga. Waqad balaghahu wujubu siyamihi, na imemfikia ulazima wa saumu ya Ramadhan, wa huwa muslim, na awe Muislamu. Kuna mtu ambaye ni Muislamu ana hizi zote, sawa, ni mzima wa afya, ni muqim, bi maana sio msafiri, ana akili, si mwendawazimu, amebaligh, sawa sawa, na imeshamfikia Ramadhani, saumu ya Ramadhani, Lakini hajui kama ni lazima kufunga. Huyu mtu hukumu nyumbani, hajui kama Ramadhani lazima kufunga. Sawa? Kuna baadhi ya watu hawajui kama Ramadhani lazima. Yaani watu kama kufunga unaweza kufunga wala usifungi. Wapo ambao hawajafikiwa na Uislamu, si wapo? Anajua Waislamu tunakuwa na Ramadhani, lakini hatujui kuwa ni lazima kufunga au si lazima. Kwa ni lazima ya masharti yawepo. Ni lazima kufunga Ramadhani kwa watu ambao nimetaja. Kwa hiyo mtu ambaye kuna hizi sifa. Sifa ya kwanza iwe awe na afya njema. Tena ni muqim, bi maana sio msafiri. Pia ana akili, si mwendawazimu. Pia awe ameshabaligh na ameshajua kuwa hicho anachokifunga ni Ramadhani, na umeshamfikia uwajibu wa Ramadhani, kwa Ramadhani kufunga ni lazima, na awe Muislamu. Mtu anapokuwa na hizi sifa zote hizi ni lazima yeye kufanya nini? Kufunga. Sawa? Waqala, akasema pia Ibn Hazm rahimahullah, min alfard siyamu shahri Ramadan, katika faradhi ni saumu ya Ramadhani, alladhi baina Shaabana wa Shawwal, ambayo iko baina ya Shaabani na Shawwal. Fahuwa fardun ala kulli muslimin, kwa Ramadhani ni lazima kwa kila Muislamu. Aqil, mwenye akili, bibana si mwendawazimu. Baligh, ambaye kisha baligh, sawa. Sahih, ambaye ana afya njema, si mgonjwa au si mtu mzima ambaye ana uwezo wa kufunga. Muqim, pia awe ni muqim ambaye si msafiri. Hurran kana au abda, sawa atakuwa yuko huru au ni mtumwa, sawa. Dhakaran ka au dhakaran au untha, sawa atakuwa ni mwanamume au mwanamke. Illa alhaid wan-nufasa, isipokuwa mwanamke mwenye kwenye hali ya hedhi na hali ya nifasi, ile damu ya uzazi. Fala yasumani ayyama haidhihima albatta, hawa wakati wa hedhi yao hawafungi. Mwanamke ambaye yuko katika hedhi au katika nifasi, yeye hapo hafungi. Waqala Ibn Abdul Bari rahimahullah, vile vile Ibn Abdul Bari rahimahullah akasema, wa hadha ijma'un, na haya ni makubaliano ya wanawazuoni, anna almajnun alma'tuh, alma'tuh ni yule ni naqisu aqli, ndio anaitwa katika lugha ya Kiarabu alma'tuhu, naqisu alaqli. Ko na hii ni makubaliano ya wanawazuoni kuwa yule mwendawazimu mpungufu wa akili la hadd alaihi, bimaana hana hukumu ambazo zinambana yeye, sawa. Walqalamu anhu marfu'un, na kalamu kwake imesimamishwa, bimaana mwendawazimu yeye kalamu haifanyi kazi, atachokifanya hapa duniani chote kalamu yake tu imesimamishwa hivi, sawa, mpaka siku akili zitarejea. Waqala Ibn Rushd rahimahullah, vile vile Ibn Rushd akasema, wa amma ala man yajibu wujuban ghairu mukhayyar, yule ambaye ni lazima kwake, ulazima ambao sio wa chaguo, bimaana yani mukhayyar bimaana kujichagulia mwenyewe, bimaana ni lazima kwake, fahuwa albaligh, ni mtu ambaye ameshabaligh, alaqil, ambaye yuko na akili, alhadir, ambaye yuko hadir si musafiri, as-sahih, ambaye ana afya njema, idha lam takun fihi sifatu almani'atu min as-sawm, isipokuwa mtu huyo ikiwa kama hatokuwa na sifa ambayo inaziwia yeye kuswaumu, sawa. Wa hiya alhaidhu linnisa, na hiyo ni hedhi kwa wanawake. Wa hadha la khilafa fihi, na ila lina khilaf. Hapa tumeshaona kuwa nani anaweza kutuambia swaumu ni lazima kwa nani? Muislamu mwenye akili, mwenye ameshabaligh, sio msafiri, mwenye afya.
Sio msafiri.
Waqala an-Nawawi rahimahullah, vile vile al-Imam Nawawi akasema al-majnunu la yalzamuhu as-sawmu fil hali bil ijma', mwenda wazimu si lazima kwake kufunga kwa sasa kwa makubaliano ya wanazuoni. Bimaana ule wakati ambao Yuko katika swaumu, yuko katika wendawazimu wake, si lazima ya kufanya nini? Kuswaumu. طيب. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: اتفق العلماء على أن المجنون والصغير الذي ليس بمميز ليس عليه عبادة بدنية كالصلاة والصيام. Wamekubaliana wanawazuoni kuwa mwenda wazimu na mtoto mdogo ambaye hajakuwa na tamyiz, hajatambua, bimaana hajakuwa na akili, hakuna juu yake ibada yoyote ya kimwili, mfano swala wala siyam, bimaana si lazima kwake. Mtoto mdogo na mwenda wazimu kwao sio lazima kufanya ibada yoyote ile, si lazima. Na pale ambapo anaeneza miaka 7 unakuwa unamzoesha, lakini si lazima kwake. Si kwamba eti kama kuswali anapata dhambi, anakuwa katika ile zoezi ile ya kuwa. Ndio maana Mtume akasema akifikisha miaka 10 muwapige, bimaana ni katika kuwazoesha. Kwa ile akija kubale inakuwa ni lazima sasa kwake. Waqala Muhammad ibn Muflih rahimahullah: sawmu ramadhana fardun ala kulli muslimin baligh, saumu ya Ramadhani ni lazima kwa kila Muislamu aliyebaligh, aqil, mwenye akili, qadir, mwenye uwezo wa kufunga. Sasa utakuja kuona huko mbele kuna baadhi ya watu ambao kwa hawana uwezo wa kufunga kwa utu uzima wao. Kwa hiyo atatoa kafara kwa kila siku, na kama ana kafara na kazi yake hivyo hivyo. Tutakuja kuviona huko mbele. Muqim pia vile vile mtu huyo awe ni muqim, sio msafiri. Sawa, kwa makubaliano ya wanawazuoni. Kwa hapa tumeshaona sharti ya kwanza ya swaumu. Swaumu ni lazima kwa hao ambao huyo mtu ambaye tumemtaja na hizo sifa zake. Kisha Sheikh hapa akataja ishtiratul Islam, sharti ya Uislamu. Yushtaratu liwujubi sawmi wa sihhatihi alislam, ni sharti kwa ulazima wa swaumu na kukubaliwa kwake Uislamu. Bimaana Uislamu ni sharti ya ulazima wa swaumu na kukubaliwa swaumu. Bimaana ambaye si Muislamu akiswaumu hana swaumu. Kama wale ambao wanafunga wale wa Kristo wanakuambia ati wafungi misinga sijui nini nini. Mimi nakumbuka kuna jamaa mmoja leo kujifanya anafunga siku nyingi nyumbani. Alikuwa na rafiki yake, juu familia kwa mamangu ni wa Kristo. Alikuwa anaishi nao. Sasa kuna jamaa mmoja ndugu yangu alikuwa na rafiki yake, akawa anakuja kuishi, alikuwa anaishi tunaishi naye Kanyosha. Jamaa akajifuata anafunga siku tatu, Sheikh. Tena anafunga siku tatu bila kula usiku na mchana. Jamaa alifunga siku ya kwanza, siku ya pili, wallahi siku ya tatu natoka kwa masomo. Ilikuwa ni masaa 8 natoka kwa masomo. Nafika jamaa yuko kitandani hivi, wallahi hana nguvu ya kusimama. Sasa mimi naambia nikorogee uji. Nikorogee uji wallahi mchana. Nikamwambia utakufa. Sasa anataka kujiua, hapati thawabu yoyote. Hapati thawabu she. Tayib. Afu ndugu yangu alikuwa mjanja. Yaani Fatiha anafunga usiku anakunywa uji tu. Tena mimi nafunga siku, yaani anakunywa uji usiku, yeye kula huyo. Pako Yesu anaitwa alwiswal. Mtume alikuwa anaifunga na yeye. Kufunga siku za kufatana pasina ya kula usiku na mchana. Mtume akakataza maswahaba. Sasa sisi mitume tunalishizwa na malaika. Sasa namuiga mtume, sio utakufa. Qala Ibn Hazm rahimahullah, ittafaqu ala anna siyama nahari Ramadhan ala sahih. Wamekubaliana Waislamu wote, bi maana wanawazuoni wote, kwa saumu ya mchana wa Ramadhan ni kwa yule ambaye kuna afya sahihi, bana yuko na afya njema. Almuqim, yule ambaye ni muqim si msafiri. Alaqil, yule ambaye ana akili si mwendawazimu. Albaligh, yule ambaye kisha baligh si mtoto mdogo. Alladhi ya'lamu annahu Ramadhan, yule ambaye anajua kwa ni Ramadhani. Wa qad balaghahu wujubu sawmi siyamihi, na imemfikia ulazima wa kufunga Ramadhan. Wa huwa muslim, na awe Muislamu. Kwa hii ni sharti ya kukubaliwa swaumu na ulazima wa swaumu. Sawa? Ama mtoto Nimesema kuna shurutu aina mbili, kuna shurutu ujubi asiyam na kuna shurutu sihati siyam. Ni vitu viwili tofauti. Kuna masharti ya swaumu kuwa lazima na kuna masharti ya swaumu kukubaliwa. Sharti ya swaumu kukubaliwa miongoni mwazo ni Uislamu. Ama sharti ya ulazima wa swaumu mtoto mdogo ambaye hajabaligh, lakini akifunga inakubaliwa. Unaona? Uislamu ni sharti ya ulazima wa swaumu na kukubaliwa swaumu. Lakini mtoto mdogo ni sharti ya ulazima, lakini sio kukubaliwa. Bimaana yeye mtoto mdogo kwake si lazima kufunga, lakini akifunga somo yake inakubaliwa. Sawa. Waqala al-Kasani rahimahullah, Imamu al-Kasani, hichi kitabu uzuri wake wallahi kimetaja majina wanazuoni wengi ambao hawatambuliki. Sawa? Kwetu sisi hakika wao ambao wameandika na wajua. Sawa? Al-Kasani rahimahullah akasema faminha al-islam, miongoni mwa masharti nini? Uislamu. Sawa? Fala yajibu as-sawm ala al-kafir fi haqi ahkami dunya. Sikilizeni, sio lazima swaumu kwa kafiri katika haki au katika hukumu za kidunia, sio lazima. Sawa? Bila khilaf, bila ya tofauti. Bimaana kafiri sio lazima kufunga kwake katika hukumu za hapa duniani, lakini akhera atahukumiwa kwa nini kufunga. Sawa? Hata la yukhatab bilqada ba'da alislam, ndio maana hata baada ya kuslimu alazimishi kufunga zile somo ambazo zimempitaga, kwa sababu hapa duniani yeye kafiri somo sio lazima kwake, na ndio maana hata kislimu alazimishi kufanya nini? Kuzilipa. Kwa hapa sio lazima kufunga, kwa sababu hata akifunga itakubaliwa, lakini akhera ataulizwa kwa nini hakuwa Muislamu kaswaumu. Sawa, ataulizwa. Sheikh rahimahullah akataja qada'ul kafiri idha aslama, akaleta masala mengine. Kafiri anaposilimu atalipa vipi? Kafiri anaposilimu atalipa vipi? Sawa. Wakataja idha aslama al-kafiru al-asliyu, bimaana ghairu murtad, yule kafiri wa asili ambaye sio murtad, ambaye hakuritadi, ikiwa kama ataslimu, fala yalzamuhu qada'u ma fatahu min as-siyam al-wajib zamana kufrihi wa dhalika fil jumla. Huyu kafiri halazimishwi au sio lazima kwake yeye kulipa zile saumu ambazo zimempita za faradhi wakati wa ukafiri wake. Bimaana mtu ameslimu tarehe 25 ya Ramadhani, ataanza kufunga ile tarehe 25 ile ile, zile za nyuma hazimtizami. Sawa? Tayib. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, Ibn Taymiyyah anasema la yaqdi al-kafiru idha aslama, kafiri anaposlimu halipi saumu zilizompita. Ma taraka hala al-kufri biittifaqi al-ulama, bimaana halipi yale ambayo ameacha, zile somo ambazo ameziacha wakati wa ukafiri wake kwa makubaliano ya wanawazuoni. Waqala, akasema pia qaida hii ni qaida, ni regle, ichukue. Ma tarakahu al-kafiru al-asliyu min wajibin. Sikilizeni hii regle muhifadhi. Ma tarakahu al-kafiru al-asliyu min wajibin, jambo lolote lile ambalo atakuwa ameliacha kafiri wa asili katika mambo ya wajibu, kaswala, mfano sala, wazaka na zaka, wasiyam na swaumu, fa innahu la yajibu alayhi qada'uhu ba'da al-islam bil ijma'. Kwa hiyo si lazima kwake yeye kuvilipa hivyo baada ya kuslimu kwa makubaliano ya wanawazuoni. Sio mtu aslimu mwambie lazima usali sala zote, hapana. Lazima una miaka mingapi wewe? Na miaka 30.
Ulibaligha una miaka mingapi? 12. Kwa hiyo lazima ulipe swaumu 17, Ramadhani 17. Hapo hapo anatoka Muislamu. Ambia nyumba mshaka kuunyicha. Qala Ibn Hajar Al-Haytami. Ibn Hajar, kuna Ibn Hajar Al-Asqalani na Ibn Hajar Al-Haytami. Al-Asqalani anatambulika ni sahibu Fath al-Bari. Ama huyu ni Ibn Hajar Al-Haytami, wote katika wanazuoni wa Sunna, japokuwa tutakuja kukutana maneno ya huyu hapa alimtukana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, lakini havijamtoa katika Sunna. Havijamtoa katika Sunna, katika wanazuoni wa Sunna. Bali huyu katika wanazuoni ambao alizungumza akasema ni wanazuoni wa Kishafii, lakini akazungumza kuwa wale wanaume ambao wanacheza misikitini ni makhanithi. Huyo ndo ameyataja huyu Ibn Hajari Al-Haytami, tena katika wanazuoni wa imamu katika madhehebu ya Shafi'i. Kwa leo mashafi wa kuventi kwambia wewe mnasema kadha, mwanazuoni huyu alipokuwa anataja ile hadithi ya mahabeshi wale ambao walikuwa wanafanya zoezi la kurusharusha mikuki kwenye msikiti wa Mtume. Aisha akamwambia Mtume atizame, kipindi hicho alikuwa angali mdogo Aisha, Mtume akamnyanyua kwenye dirisha akawa anatizama wale mahabeshi gisi wanacheza msikitini ile wanafanya zoezi. Sababu mwanazuoni kuna maneno ambayo alizungumza makali kweli, akasema hawa walikuwa wanafanya zoezi ya kurusha mikuki, wanaenda mbele wanarudi nyuma. Sawa, vipi utasawazisha kitendo cha hawa mashujaa wa kiswahaba walikuwa wanafanya msikitini na matendo ambayo wanayafanya mahanithi leo msikitini? Akataja hivyo hivyo, akawaita wale ambao masufi ambao wanacheza msikitini kuwa ni mahanithi. Kwa hiyo katika wanazuoni wa sunna, japokuwa kuna maneno makali ambayo yuko nayo dhidi ya nani, ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, na Allah awarehemu wote kwa ujumla. Anasema Sheikh, wayajibu qada'u ma fat, sawa, min Ramadhan bil ighma, yule mtu ambaye kazimia, anataja mfano mtu ambaye amezimia, huu ni lazima alipe zile somo ambazo zimefanya nini, zimempita wakati amekuwa amefanya nini, amezimia. Sawa, li'annahu naw'u marad, kwa sababu kuzimia ni aina ya maradhi ya ugonjwa. Bimaana mtu kama ameamka asubuhi akazimia, au Ramadhani itaanza kesho akazimia leo, akazindukana baada ya siku 5 amezimia, lazima zile swaumu zifanye nini, azilipe, kwa sababu kuzimia ni aina ya maradhi. Sawa. Tayib. Kisha akasema Sheikh, wafaraqa as-salata bimashaqqati taqarruriha. Sawa, lakini sala yenyewe akaitoa kwa sababu sala ina kariri kariri, hawezi akalipa sala zote zile siku ambazo amefanya nini, amezimia, lakini swaumu analipa. Sawa. Wa ridda, vile vile ridda ikiwa kama mtu ataritadi, li'annahu iltazama alwujuba bilislam, kwa sababu mtu huyu amejilazimisha kuwa Muislamu. Sawa. Duna alkufri alasli, kinyume na kafiri wa asili, ijmaa, kwa makubaliano ya wanazuoni. Bimaana, na nadhani hapo utakuja kuyataja huko mbele, yule kafiri wa asili swaumu ambazo zimempita lazimiki kufanya nini, kuzilipa. Ama murtad aliyeritadi, bimaana akatoka katika Uislamu, huu ni lazima kuzilipa. Bimaana mtu ambaye ameritadi Ramadhani 5 zikampita akarudi katika Uislamu, lazima azilipe, kwa sababu alikuwa tayari kisha kuwa Muislamu akatoka katika Uislamu. Bimaana kila saumu ambayo itakayompita hizo zama za kuritadi kwake, akirejea katika Uislamu lazima azilipe.
Samahani kidogo. Kuzimia na kupoteza akili sawa sawa.
Na kama vinaingiliana?
Sasa vipi? Unasema kama
Kupoteza akili na majnun ni tofauti. Mwenda wazimu ndio tumetaja, ambaye si lazima kwa kuswamu ni mwenda wazimu. Lakini mtu ambaye kapoteza akili kwa muda, bimaana mtu amezimia akili, kupoteza akili na kuzimia ni mamoja, sio mamoja.
Sio.
inaongana kazimia mwezi mkoma. Akili
Sio mwenda
Wewe sio mwenda wazimu. Mwenda wazimu yule ambaye anatoka barabarani anarusha makopo, Sheikh. Ule ndio mwenda wazimu.
Kisha talipa vipi na akili
Yule mwenda wazimu halipi. Lakini mtu ambaye ameumwa kwa kupoteza akili, bimaana si mwenda wazimu, amezimia akili zikapotea, huyo atalipa.
kuzindukana talipa.
Atalipa. Yule alikuwa kwenye koma sasa ni hali nyingine ya maradhi. Ni yule mtu ambaye ana maradhi ambayo hayamruhusu yeye kufanya nini? Kuswaumu. Huyu mtu yeye atakuwa kila siku analishiza masikini. Kila siku swaumu analishiza masikini kama yuko na uwezo. Kama ana uwezo huyu, kwa sababu yeye ni mgonjwa. Ni vitu viwili tofauti. Kuzimia, mtu anaweza kazimia hapa baadaye akazindukana. Sawa? Kisha akataja hapa Sheikh Ibn Muflih anasema wa in aslama al-kafiru al-asliyu fi athna'i shahr, yule kafiri wa asili akislimu ndani ya mwezi wa Ramadhani, tushafunga siku kadhaa, sawa, lam yalzamuhu qada'u ma sabaqa minhu, ay mlazimu yeye kulipa zile ambazo zimetangulia, sawa, khilafan li'Ata wa Ikrima, isipokuwa Ata na Ikrima wao ndio wamepinga ijma, wakasema kuwa yeye tafaa nini zile ambazo zimempita ndani ya Ramadhani akislimu atazilipa. Hii ni kauli ya Ata na Ikrima, lakini hazitizamwi, sawa. Waqala Shawkani rahimahullah, vile Imam Shawkani akasema wujubu siyami ala man aslama fi Ramadhan, ni lazima swaumu kwa yule ambaye ataslimu ndani ya Ramadhani. Wala a'lamu fihi khilaf, wala sijui khilaf katika hilo, bimaana zile ambazo amezikuta atafanya nini, ataziswaumu. Usimwambie madamu wewe uko Muislamu mpya, wewe achana na hizi swaumu, tuanze Ramadhani mwaka kesho. Hapana, madamu ameslimu inakuwa ni lazima kwa kufanya nini, kuswaumu. Na hii tuko tunataja hapa ni kauli ambayo ametaja muallif rahimahullah, idha aslama al-kafiru fi shahri Ramadhan, ikiwa kama kafiri ataslimu katika mwezi wa Ramadhani, ndio akataja idha aslama al-kafiru fi shahri Ramadhana swama ma yastaqbilu min baqiyati shahrihi, ikiwa kama kafiri wa asili ataslimu ndani ya mwezi wa Ramadhan atafunga zilizobaki katika swaumu katika mwezi huu. Qada'u al-balighi lima fatahu qabla al-bulugh, kulipa kwa yule ambaye kisha baligh zile saumu ambazo zimempita kabla hajabaligh. Maana mtoto ambaye hajabaligh tayari sasa ameshabaligh, vipi zile saumu zake ambazo zimempita kabla hajabaligh? Wakasema la yajibu ala albalighi qada'u ma fata qabla albulughi wa dhalika fil jumla, si lazima kwa yule ambaye amebaligh, si lazima kwa yule ambaye amebaligh kulipa zile somo ambazo zimempita kabla hajafanya nini, hajabaligh. Sawa. Qala an-Nawawi rahimahullah, Imam Nawawi anasema la yajibu sawmu Ramadhana ala as-sabi, si lazima saumu ya Ramadhani kwa mtoto. Wala yajibu alayhi qada'uhu ma fata qabla al-bulugh, wala si lazima yeye kulipa zile saumu ambazo zimempita kabla hajabaligh. Sawa, bila khilaf, bila ya tofauti ya wanawazuoni. Sawa. Wa waqa'a khilaf fima law balagha fi athna'i shahr hal yaqdi, lakini pakaja tofauti sasa kwa yule mtoto ambaye atabaligh ndani ya mwezi wa Ramadhani, bimaana Ramadhani imeanza ajabaligh, tusafika katikati ya Ramadhani ndo akabaligh. Je, zile somo ambazo zimempita ndani ya Ramadhani atazilipa au hatozilipa? Pakaja khilafu baina ya wanawazuoni. Sawa. Ikiwa kama mtoto tumeanza Ramadhani hajabaligh, si ndio? Tushafunga somo kadhaa akabaligh. Na mtoto anabaligh kwa vitu vingapi? Mpaka hukumu zimshike inakuwa ni vitu vingapi? Akasema ikiwa kama tena miaka 15, sawa, au akajiotea, akaanza kujiotea, au naam, akaota zile nywele za pembezoni mwa tupu, akiziona tu tayari kisha baligh. Sawa? Tayeb. Kwa amekaa hivyo mtoto akajiotea ndani ya Ramadhani tayari kisha baligh.
Anaanza kufunga. Au ameanza mwanzo wa Ramadhani hajaota zile nywele za pembezoni mwa tupu. Katikati ya Ramadhani zikaota, tayari lazima aanze kufunga. Ndio pakati tofauti. Je, ikiwa kama huyu mtoto atabaligh ndani ya Ramadhani, zile saumu zilizopita atazilipa au la? Pakati tofauti ya wanazuoni. Kwa hiyo ijmani kuwa hatolipa. Sawa? Atafunga zile ambazo zimemkuta ile wakati wa kubaligh. Tuchukue nukta ya at-taharatu min al-haid wan nifas, kutoharika kutokamana na hedhi na nifasi. Kwa anasema taharatu al-mar'ati min dami al-haid wan nifas shartun fi wujubi as-sawm. Kutoharika kwa mwanamke kutokamana na damu ya hedhi na damu ya nifas ni sharti ya ulazima wa swaumu. Bimaana damu ya hedhi na damu ya uzazi vishakauka. Kila mwanamke anajua hali yake, ana siku ngapi. Ada ya mwanamke ni ile ya kwanza ambayo amekutana nayo. Kama ile mara ya kwanza ameanza kuona siku 7, ndio inakuwa nini ada yake. Kama ameanza kuona siku 3, ile siku ya kwanza ndio ada yake. Ikizidi hiyo ada inakuwa ni nini? Istihadha, inakuwa sio damu tena ya hedhi. Na leo kuna baadhi ya wanawake ambao wanaacha swaumu au kufanya ibada za sala na zingine bila kujua. Kuna vitu viwili, kuna damu na kuna uchafu, si ndio? Kuna ambavyo vinatoka baada ya damu vyeupe vyeupe kama uchafu, vile vimzui mtu kufanya ibada. Leo kuna baadhi ya wanawake wakitoharika damu zikishakauka, anasubiri mpaka na ule uchafu wote uishe ndio anajitoharisha. Zile sala ambazo zinampita pale anapata dhambi. Sawa? Ni yeye damu ikishakauka ule uchafu asiutizame, ajitoharishe anze ibada. Sawa? Na vile vile katika masala ya nifasi, kuna watu leo ashatia mwakili kuwa damu ya uzazi ni siku 40. Hata zikikauka kabla ya 40, yana wakati hivyo. 40 niko kwenye 40. Sawa? Damu ya nifasi inaweza kuwa hata siku moja. Anaweza kaona nifasi leo na kesho ikakauka. Ikikauka lazima afanye nini? Aanze ibada, jitoharishe aanze ibada. Lakini ikirejea angalau zile siku 40 inakuwa ni yenyewe. Anafaa nini? Anaacha ibada. Bimaana amezaa siku mbili tatu damu ikakauka. Anajitoharisha, anafanya ibada. Amekaa siku ya 15 baada ya kuzaa siku ya 20 ikarejea ile damu. Inakuwa ni yenyewe imerejea. Lakini ikirejea baada ya zile siku 40 inakuwa sio yenyewe, inakuwa ni ya istihadha, ya ugonjwa. Sawa? Tayeb. Kwa watu wanakaa wanashindwa kufanya ibada, mimi na hesabu bwana, leo tuko siku ya 10 wakati damu zakauka zamani. Sawa? Tayeb. Qala Ibn Hazm rahimahullah, Ibn Hazm anasema ittafaqu ala anna siyama nahari Ramadan ala sahih almuqim alaqil albaligh alladhi ya'lam annahu Ramadan wa qad balaghahu wujubu siyamihi wa huwa muslimun wa laysa imra'atan haidha. Bimaana amekubaliana wanazuoni kuwa saumu ya mchana Ramadhani ni lazima kwa yule ambaye yuko na afya, tena ni muqimu, sio msafiri, mwenye akili, sio mwendawazimu, sawa, ambaye kisha baligh, ambaye anajua kwa ni Ramadhani na ishamfikia hoja kuwa Ramadhani lazima kufunga, na awe Muislamu na asiwi ni mwanamke ambaye yuko katika hedhi. Sawa. Waqala an-Nawawi rahimahullah hadha al-hukmu muttafaqu alayhi, hii ni hukumu ambayo wamekubaliana juu yake. Ajma'a al-muslimuna ala anna al-haidha wan-nufasa la tajibu alayhima as-sala. Walikubaliana Waislamu kuwa yule mwenye hedhi na mwenye nifasi si lazima kwao kufanya nini? Kuswali, wala saum fil hali, wala kufunga katika ile wakati wa hedhi, isipokuwa makhawarij. Makhawarij wenyewe wanasema mwanamke akiingia katika hedhi lazima alipe swaumu na sala. Ndio kuna mama mmoja alikuja kwa mama yetu Aisha akamuuliza, kwa nini sisi leo tunafunga Tukiingia katika hedhi tunalipa saumu lakini hatulipi sala. Unajua mama yetu alivyomuuliza, aharuriyatun ant, wewe ni haruria? Haruria ni makhawarij. Leo ukimuuliza mtu ile swali utasikia ona sasa anza kunibidiisha, sio hivyo eh? Ona sasa anza kunibidiisha. Mtu anaweza kumuuliza swali kutokana na swali ambalo kuuliza. Mfano mtu anakuja anauliza hivi hivi, wewe unakubali ukhalifa wa Abubakar na Umar na Uthman? Wewe utamjibu aje? Wewe ni Shia wewe? Wewe ni Shia? Tutamuuliza hivyo. Kwa mtu ona sasa mambo yake sasa. Wewe kazi yako ni kutoana msuna tu. Hamna kama mingine. Sasa shaka nipanga timi kana ni kutoa msuna watu utasema suna ni ya baba yangu. Sasa mama yetu Aisha alimuuliza huyu mama, anakutana muuliza kwa sababu hii ni fikra ya makhawarij. Makhawarij wanakuambia mwanamke mwenye hedhi akitoka kwenye hedhi lazima afanye nini? Alipe sala. Sasa huyu mama anakuja kumuuliza hivyo hivyo mama yetu Aisha. Akashtuka akamuuliza aharuriyatun ant? Wewe ni khariji, ni kharijia? Sema hapana. Lakini asal, nauliza tu. Ndio mtu akamwambia kuwa zama za mtume walikuwa wanaingia katika hedhi wanalipa swaumu lakini hawalipi sala. Sawa. Qala ash-Shawkani rahimahullah, Imam ash-Shawkani anasema hivi, wal hadithu yadullu ala adami wujubi as-sawmi was-salati ala al-haid hala haidhiha wa huwa ijma. Na hadithi inaonyesha kutokuwa ulazima wa swaumu na sala wakati wa hedhi ya mwanamke kipindi kwa katika hedhi. Hapa kitafsiri akinani akisharehesha ile hadithi ya nani, ya mama yetu Aisha na yule mama alikuja kumuuliza swali, Allah amridhie. Insha Allah hii nukta ya kufuata tutaizungumza katika darasa itakalokuja, hukmu sawmi al-haidhi wa an-nufasa, hukumu ya swaumu ya mwanamke mwenye kwenye hedhi na mwanamke ambaye yuko katika damu ya nifasi. Akifunga ipi hukumu ya somo yake mwanamke kama huyu? Itakuwa darasa ambayo tutakalokuja huko insha Allah. Nikimwomba Allah subhanahu wa ta'ala an yuthabbitana ala alkitabi wa sunna hatta nalqahu wa huwa radun anna. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik wa barakallahu fikum.